Ukitaka kutwanga kinu na mchi lazima uweke. Liwa na naliwa ni tofauti. Siri. Mbao nene si sawa na chuma chembamba. Siri ya mafanikio ni siri. Kila unachokifanya ili kifanikiwe, lazima kuna siri yake. Ukiona kitu kizuri kimetokea na hujui kimetokeaje, fahamu hiyo ni siri. Lakini hiyo ni siri ya fundi mitambo. Gari zuri na nene limetokea, lakini hujui mtu hasa aliyeliunda. Kinachoonekana ni kwa niaba ya kisichojulikana. Kwenye televisheni unamwona mtangazaji na wengi wanamfahamu, lakini aliye nyuma ya kamera haonekani wala hajulikani. Hamna haja ya kusumbua kichwa chako. Amini kuwa maisha hayajawa magumu mpaka utakapoanza kujifananisha na watu wengine. Kaka, hapo umepotea. Fundi akajenga nyumba akaondoka, ila mwenye nyumba ndiye anafahamika na watu wengi. Juhudi zako katu usije ukazilinganisha na za wengine. Ikiwa huelewi haya, nitafute. Fundi mitambo anakaa nyuma ya pazia, ila yeye ni siri. Siri gani? Siri ya mafanikio. Mti unapotoa matunda huwa kimya, ila unapoanguka huwa na kelele. Sijui kama unanielewa. Mengi mazuri machoni pa watu wengi hutokea kwa sababu ya siri. Mtu ambaye anaweza kutunza siri ana uhuru, ila hayuko huru kuliko mtu ambaye hana siri ya kuitunza. Fahamu kuwa watu watatu wanaweza kuitunza siri iwapo watakufa wawili. Sijui kama unanielewa. Siri ya mwanamazingaombwe ni kutunza siri ili kukufanya wewe mpumbavu, yaani mbumbumbu mzungu wa reli. Lakini ukijua siri hiyo, hutakuwa mpumbavu na hakuna madhara atakayoelekeza kwako. Katika maisha kuna vitu ambavyo watoto hawafai kuvijua, kwa maana wakivijua hawatakuwa watoto tena. Unapotaka kutwanga kinu na mchi lazima uweke. Liwa na naliwa ni tofauti. Usitumie wala mimi nisitumie akili za mbuzi, ila tutumie akili tambuzi. Shukran ndiyo adimu katika mandhari haya ya wagaga gigigogo. Kila la heri. Mara nyingine tena ninakukubali uweze kuniita JOHNMARK Mswahili. Ninakutakia kila la heri na Maulana azidi kukupa baraka na rehema, nehema tumbitola. Asantum.